Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu iliyoshinda mataji mara sita katika misimu miwili, ligi kuu mara mbili, mataji mawili ya kombe la FA na ngao ya jamii mara mbili. Nazungumzia Young African, raia wa Tunisia, Nasreddine Nabi amekuwa akizungumziwa na vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ndani na nje ya Tanzania kuwa anatarajia kutua mikoba yake bondeni kwa mzee Madiba katika klabu ya Kaizer Chiefs. Toto Tundu wa Young African ambaye hivi karibuni ameendelea kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na kukonga nyoyo za wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo inayotoka mtaa wa Jangwani na Watanzania kwa ujumla. Kutokana na vituko vyake ameibuka kuweka utofauti mkubwa kati ya klabu ya Kaizer Chiefs na Da Young African. Bernard Morrison ambaye ni mshambuliaji wa kimataifa wa Ghana amesema Yanga ambayo ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ASFC wapo matawi ya juu kuliko Amakhosi. Morrison ambaye ni nyota wa zamani wa ligi ya Afrika Kusini PSL amewahi kuichezea klabu ya Orlando Pirates kabla ya kuondoka mwaka 2018 kuelekea DRC nchini Congo kwa msimu mmoja mwaka 2020 kutia maguu yote miwili Jangwani, akaelekea mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi na baadaye kurejea tena mitaa ya Jangwani hadi sasa. Akihojiwa na chombo kimoja cha habari nchini Afrika ya Kusini, Toto Tundu huyo Morrison amesikika akisema mchezaji akitoka Yanga kwenda kucheza Kaizer Chiefs lazima kujiweka tayari na kwamba anaona presha kubwa ipo Tanzania kuliko kwa Madiba.